Nawakaribisha sana katika kipindi cha leo. Leo nitaenda kufundisha masoko yanaitwa, kuna draw no bet, home no bet na away no bet. Sasa draw no bet, kwa mfano nimeona hapo kuna Tottenham na Bournemouth. Hili ni soko ambalo nilisema hapo mwanzo ni soko ambalo liko katika full line. Yaani kuna matokeo ya aina tatu, kuna kupata, kupoteza na hela yetu ikarudishwa, au ni aina ya matokeo. Sasa kwenye draw no bet hapa ni miongoni mwa masoko mazuri sana kwenye betting. Yaani miongoni mwa masoko ambayo yanafanya vizuri sana kwenye betting. Masoko haya, mfano, tolee mfano mzuri tu. Leo kuna game ya Tottenham Bournemouth. Manake ukimpa home ambaye ni Tottenham hapa, ukimpa home ambaye ni Tottenham, ikitokea away akashinda utakuwa umelost. Yaani ikitokea away akashinda utakuwa umelost. Ila ikitokea Tottenham akashinda utakuwa umewin. Wakidraw hela yako itakuwa itarudishwa kwenye akaunti yako, itakuwa refunded au itakuwa itaandikwa void pale. Maana yake kama utakuwa umebet single bet, unaona, kama utakuwa umebeti single bet ndio matokeo yatakavyotokea kwa watakao bet single bet. Ila kwa wenye multiple, umeweka multiple bet au bet builder au nyingine 3 bet, hii odd hapa inayosoma 2.005 itahesabika kama odi moja. Maanake hata kama wakizidisha itakuwa haina effect yoyote. Hii ni draw no bet. Kuna hii home no bet, maanake akishinda wa nyumbani bet yetu inakataa, yani hii bet yetu inakataa kwamba akishinda wa nyumbani hela yetu irudi, maanake home no bet. Endapo atashinda wa home kutakuwa hakuna ubashiri, yani hakuna ubashiri ambao utakuwepo, maanake mtakuwa mmekanusha ubashiri, mtakuwa ni kama ni mkataba, mtakuwa mmevunja mkataba maana yake. Hata akishinda, kwa mfano mmempa away huku, akishinda away utawini, wakidraw utalost. Ila akishinda wa home, akishinda wa nyumbani, maana yake mtavunja mkataba ambao umejiwekea, yani wewe na muhindi mkataba, ndio inahesabika odi moja. Hela yako itarudi na ya muhindi itarudi, yani hela yako ile ambayo wewe umeweka itarudi, na muhindi kile kiasi ambacho alikuwa amekuwekea na yeye kitarudi kwake. Maana ni kama mtakuwa mmevunja mkataba. Kwa mfano umeweka draw, unaona, wa draw, unaona, alafu kwa kuwa umeona, naweza sema hivi, kwa kuwa umeona Bournemouth hawezi akashinda, unaona, hawezi akashinda, ila Tottenham ana uwezekano mkubwa sana wa kushinda, unaona. Ukasema ngoja niwape draw, labda Bournemouth anaweza akakaza wakatoka draw, umeona. Endapo akitokea Tottenham ameshinda, mkataba mtakuwa mmecancel, ila akitokea Bournemouth ameshinda utakuwa umepoteza beti yako.
Ikitokea wame draw utakuwa umewin. Home no bet sasa na away no bet, hivyo hivyo away no bet. Ikitokea Bournemouth akashinda, mkataba utakuwa umecancel, maana hela yako itarudi, itakuwa refunded. Kama umeweka single bet, kwa wale wenye multiple odd itahesabika kama odd moja. Ikitokea kidraw ndio utakuwa umelost. Ikitokea away, ikitokea home wa nyumbani ameshinda, maana yake utakuwa umewin. Sasa hapo haya masoko ni mazuri sana, yani ukifuatilia yanafanya vizuri sana. Asanteni kwa kunisikiliza kwa leo, naomba niishie hapo.